Hello, mambo vipi jamani, naomba radhi yenu, sijakuwa na muda wa kupakia video hapa kuhusu nywele jamani. Mwenzenu nilisafiri kwenda Marekani kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo imekuwa vigumu sana kuweza kurekodi video na kuweza kupakia video hapa. Lakini nawaahidi nikirudi nyumbani, yaani nikirudi nyumbani nikaweze kusettle vizuri, tutaendelea kama kawaida. Kwa hivyo niliona kwamba ni muhimu sana msije mkaanza kujiuliza, sasa huyu mai wetu mbona hapakii video tena? Mbona hatumuoni jamani? Hii ilikuwa asubuhi, nilikuwa nimemaliza kuoga, navaa nguo najiandaa. Nilikuwa naenda kazini hapa. Nilikuwa na mkutano wa kikazi na ndio maana nilikuwa najivalisha. Mwenzenu mdada wenu wa Kiafrika ndo huyo sasa. Kavaa Kiafrika mwenyewe. Haya, baada ya mkutano siku iliyofuata nikapelekwa eti tukaenda matembezini. Inaitwa safari. Hapa panaitwa eti Old Man's Cave. Sasa hapa Old Man's Cave inasemekana kuna sijui ndo jiwe au nini.
Tell me when to push.
Jiwe linakaa kama lina sura ya
No, my yellow. Okay. Other one.
yule mzee, au sijui kuna wazee pia walikuwa wameishi hapa.
I pushed it. Oh, is it videotaping? Oh, okay. That's why we didn't see it.
Yaani ni vitu tu za kwenda kufurahia.
Okay, but look at.
Ehe, ni zile tu yani, this is just natural
I mean, do I need to keep doing this? Oh, I you don't want.
mawe tu ambao unaweza kuyafurahia tu huko.
Oh, this is not a good idea.
Watu wanaenda huko kama picnic. Yaani si unaona kwa mfano kama sisi hapa nyumbani tunakuanga na kitu inaitwa safari, unaenda kama kule kuona wanyama nini nini nini.
You sure I'm videoing this? This was not a good idea for. No, Monica.
Sasa mimi hapa nikaletwa hapa, manake hawawezi kunipeleka kwa zoo yao.
What if I dropped her? I got some bottom things too.
Zoo yao ina nini? Ina simba, ina tembo, na wale mimi nawaona huku. Sasa ona hapa. Ndo nikaletwa hapa jamani. Hapa ni inaitwa Old Man's Cave kule Ohio jamani. Ndo maana hapa hii ni kuwapasha tu jamani, hata sina cha kuambia. Ni kuwapasha tu ili mkaweze kujua kwamba sijakuwa nikipakia video kwa sababu nimesafiri. Hapa hii siku yangu ya tatu najiandaa. Ni siku ya leo nimevaa hivi, na siku ya leo pia niko na mkutano. I am leaving in the next 45 minutes for a meeting. Jamani, nakuambia Marekani kunapendeza, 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 kunapendeza jamani. Lakini mtu asije akakudanganya uje Marekani kama hauna mpango, hasa kama huna mahali pa kuishi. Nakwambia, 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 uchumi uko juu sana, uchumi wao uko juu sana, ila pesa nazo zipo, kazi nazo ninaziona zipo, zipo tu sana, tena zipo sana. Lakini nakwambia usithubutu kuja huku kama una mpango, hujui utaishije kama hauna vibali vyote ambavyo unahitaji. Yaani kinakuramba, utaishia kuwa homeless. Manake kule nyumbani sisi there is something for everyone. Yaani unaweza kuwa unapambana, lakini unaweza pata kanyumba kako kazuri kwa kulingana na kiwango cha fedha ambazo utakuwa nazo. Lakini hapa nakwambia we, mambo ni tofauti kwa sababu ya uchumi wao, unajua upo juu sana. Kwa hivyo labda ukibahatika ukipata vibali vya kuweza kuja huku, ni mahali pazuri, kuna nafasi nyingi sana. Yaani kuna nafasi nyingi sana, yani nafasi za kazi, unapita, unaangalia kila mahali mahotelini, unaona wameandika Oh, we are hiring. Hata wakati mwingine tulikuwa tunasafiri, kwa sababu tumesafiri mahali nilikotoka. Tumesafiri kwa muda wa saa ngapi? Saa 8. Tukafika mahali ambako tulikuwa tunaenda. Na nilikuwa naona magari mengine, malori yameandikwa nyuma kwamba oh, we are hiring, can you call this number? So you can imagine employers wanatafuta wafanyikazi. Ukilinganisha na huko kwetu sisi ndo tunatafuta kazi na kazi yenyewe hatuipati, lakini hapa employers wanatafuta kazi, ila ukuwe na mpango. Usipokuwa na mpango jamani, hapa kuteseka ni vibaya sana. Jamani, asanteni sana. I'll see you in my next one, na nitapakia video mpya kuhusu nywele once I go back home. Nikirudi nyumbani nawapakia video. Sawa, I'll see you.